Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Elizabeth anafanya mpango wa kuweza kusafirisha mwili wa Beatrice kutoka nchini London kuja Tanzania. Alimvalisha Beatrice mavazi ya kiaskari wa askari wa India na akiwa ni mpango wa kuweza kumkwepa John ambaye anajua kabisa kwamba atamzuia kufika Tanzania. Alisema kwamba atamsafirisha Beatrice kama marehemu mpaka atakapofika India na kisha atamsafirisha kama marehemu tena mpaka atakapomfikisha Tanzania. Na tunajua afika kwamba nafsi ya Beatrice iko Tanzania ikiendelea kutafuta mwili wake. Nini kilitokea? Swali kwamba je, alifanikiwa kumsafirisha na kumfikisha Tanzania? Basi majibu tutayapata katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Mtunzi wa simulizi ni Sarma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director ON. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia Facebook page ya Simulizi Mix. Karibu na tuendelee na sehemu ya 5 ya Nafsi. Alivuta machela ile iliyokuwa na mwili wa Beatrice uliokuwa ukikaguliwa na maskari ili kuthibitisha kama ni kweli ni marehemu na ni askari wa India. Baada ya kujiridhisha, walifunga nylon aliyokuwa amefungwa nalo Beatrice. Nimebakiza dakika moja tu kabla ya kumdunga sindano kuweza kushtua mapigo yake ya moyo, alizungumza Elizabeth kwa kutazama muda wake na kuwatizama wale waliokuwa nyuma yake. She's here with you. Yuko hapa na yeye. Alipiga simu mtu mmoja kati ya watu wale waliokuwa wakimfuatilia Elizabeth. I'm on my way, akimaanisha niko njiani, alisema John na kukata simu. Na kuapia nikikukamata sitakuacha hai hata kidogo, alizungumza John na kuongeza mwendo katika miguu yake. Elizabeth alishagundua kwamba anafuatiliwa, hivyo aliwapiga chenga mbili tatu kisha akarudi tena ndani ya macho yao. Alitizama nyuma ambako tayari alikuwa ameshauacha mwili wa Beatrice, na hapo alikuwa akiburuta machela ambayo alijua yeye mwenyewe tu kwamba ameweka nini ndani ya ile nailoni ya kijani. Alikuja mfanyakazi mmoja wa airport aliyeonekana kama mbeba mzigo na kuingia ndani ya chumba alichokuwa amehifadhiwa Beatrice, kisha kutoka naye na kupishana na John ambaye hakuweza kufahamu kama ni mwili wa Beatrice na alipishana naye tu. Baada tu ya kukata kona, alikumbuka ya kuwa wakati anapishana na Elizabeth aliweza kupatiwa sindano. Aliitoa ndani ya mfuko wake na kumchoma Beatrice katika moyo wake akiwa tayari ameshamtoa ndani ya ile nylon. Has she died already? Ina maana ameshakufa? Alijiuliza, na ghafla alihisi mapigo ya moyo yanagonga tena. Alitoa nguo zilizokuwa ndani ya begi lililokuwa chini ya machela na kumtizama Beatrice. Will this fit her? Akimaanisha itamwenea kweli? Zilikuwa ni nguo ambazo alihitaji kumvalisha Beatrice tena. Why do I need to do this again? Kwa nini nahitaji kufanya hivi tena? Alijiuliza baada tu ya kupokea SMS kutoka kwa Elizabeth. Alitazama ndani ya mfuko aliotoa nguo na alikutana na passport nyingine fake. So I need to get out in order to get in again. Akimaanisha hivyo natakiwa nitoke nje ili niingie ndani tena. Alizungumza na kumtizama Beatrice ambaye bado alikuwa hajitambui. Watu wale walikuwa wakimfuatilia Eliza aliyekuwa akikatiza vichoro vya kutoka nje ya airport. Ghafla mbele yake alitokea John aliyekuwa mwingi wa hasira, alimfuata na kumpiga kibao cha nguvu kilichomfikisha chini. Elizabeth alimtizama akiwa pale chini na kucheka. John aliongeza hatua mbele kisha akamchekea na kufungua lailoni lile. Zilikuwa ni nguo nguo tu na wala hakukuwa na mtu mahala pale. Yuko wapi Beatrice? Aliuliza John, na ghafla walionekana maaskari wa airport wakiwa wanapita mahala pale. Alimpiga kitako cha bunduki Elizabeth kichwani kisha akatoka naye maeneo yale kwa kupitia ile machela aliyokuwa akiibuluza. Is there any problem here? Kuna tatizo lolote hapa? No, alijibu John na kutoka naye nje. Baada ya kufika nje tu alianza kulalamika kipi kimetokea mpaka akaweza kumpoteza Beatrice. Hapo hapo ndipo simu yake ilipoita. Ndio, unasema ya kuwa anasafirishwa kama maiti kwenda India? Aliuliza John na kuzungumza. Ndio mama, nimekuelewa, alikata simu na kusema. Nitaenda kuimaliza hii kazi mwenyewe, alizungumza John na kuingia tena ndani ya airport. Wakati huo nao alionekana mwanamke mmoja akiwa anasukuma kiti cha ukalia wagonjwa huku akiwa anatafuta namba plate yake na kuonekana mwenye mawenge sana. Hello officer. Hello, habari. Walimjibu na kumpisha apite kuelekea mahala pa kukaguliwa passport. Alifika na kutoa passport mbili. This is for me and this is for my baby niece. Akimaanisha hii ni ya kwangu na hii ni ya mtoto wangu Nice. What's wrong with your child? Why do you cover her face? Akimaanisha kuna tatizo gani kwa mtoto wako? Mbona kama umemfunika sura yake?
Aliuliza na kumkagua passport na kumfunua kidogo. What's wrong? Ana shida gani? Aliuliza kwa haraka na kumfunika. She is sick, that's why I want to return her home to her father in Tanzania. I can't handle this anymore. And I want more time to enjoy myself. Akimaanisha anaumwa na ndio maana namrudisha Tanzania kwa baba yake. Siwezi kumhudumia tena kwani nahitaji muda wa kurudisha nafsi yangu. Alizungumza mwanamke yule na aliruhusiwa. Okay, you can pass. Akimaanisha sawa, unaweza kupita. Alizungumza na kumuonesha njia. Thanks, but you are so handsome. Can I have your number? Akimaanisha asante, lakini ni mtanashati sana, naweza kupata namba yako? Of course, bila shaka. Alizungumza na kutoa business card yake kisha akampatia. Thank you. Asante. Alizungumza na kuondoka huku akicheka, na baada ya kufika mbali kidogo aliitupa business card ile, akaitoa miwani yake na kuivaa huku akijitengenezea mwendo wake wa kawaida. Sorry, I'm police officer and there is something wrong in the airplane which is going to fly to India. Samahani, mimi ni askari polisi na kuna tatizo ndani ya ndege ambayo itakwenda paa kuelekea India. Oh, sure. Okay, sawa. Alizungumza mhudumu wa ndege huku akiwaonyesha njia, na ndani ya maskari hao alionekana John aliyekuwa akitengeneza kofia yake vizuri. I'm sorry but it's too late. The airplane is already flying to India. Samahani, tumeshachelewa na ndege tayari imeshaanza kupaa kuelekea India. Alizungumza huku akionyesha ndege yenyewe. But if it's a serious problem we can, ila kama kuna tatizo kubwa tuna. Hapana, asante. Alizungumza askari yule na kumtazama John aliyeonekana kuwa na wasiwasi. Muda ulipita na vilionekana viatu vya kike huku John akiwa amepiga magoti. You are just good for nothing. Unaweza ukazidiwa ujanja na Elizabeth. Ona sasa, Beatrice hapo mikononi mwetu, ina maana hata mali pia haziko mikononi mwetu. Mama, samahani, ila yuko wapi huyo Elizabeth? Aliuliza, na hapana shaka alikuwa ni Aisha. Nimemfungia ndani ya chumba kile, alizungumza John na alicheka Aisha. Kisha baada ya muda alionekana akisukumiwa ndani ya chumba alichokuwepo Elizabeth na damu nyingi zikiwa zimemjaa. Mama, aliita Elizabeth akiamini ya kuwa Aisha ni mtu mzuri. Elizabeth, wapi mmempeleka mwanangu Beatrice? Wapi mmempeleka? Aliuliza Aisha. Mama, nisamehe kwa kuingiza kwenye matatizo. Nisamehe mama. Haina shida. Yuko wapi ndugu yako? Aliuliza Aisha akiwa na tamaa kubwa ya kutaka kujua ni wapi aliko Beatrice. Mama, Beatrice yupo, alizungumza Elizabeth na kuanza kucheka. Unafikiri ni mpumbavu eh? Alizungumza Beatrice na kucheka. Wewe ni mamake na John. Jina lako ni Aisha Joan. Umezaliwa tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 1964. Bwana wako alikufa kwa ajali ya gari pindi tu alipoweza kumilikisha mali zake, na baada ya hapo ukaolewa tena babake na John. Na yeye baada tu ya kukilisha mali zake, naye alikufa kwa tatizo la moyo. Na ulipogundua una mimba ulitaka kwenda kuitoa, na daktari alikuambia kwamba mimba imekaa sehemu mbaya, hivyo utakufa. Mimi sio mjinga, mpumbavu na mpuuzi kama wewe na mwanao. Hamwezi kumpata Beatrice hata mkifukua ardhi, alizungumza Elizabeth, na ghafla alipokea kibao kutoka kwa Aisha. Yuko wapi huyo malaya mwenzako? Alizungumza Aisha kwa ukali. Elizabeth aliinua mikono juu ishara ya kuwa anataka kumuonyesha mahala alipo, lakini aliishia kumuonyesha kidole cha kati na kucheka. Aisha alimpiga teke na kumfanya ateme damu zaidi. Sitakuua mpaka unipe huyo malaya mwenzako, alizungumza Aisha na kutoka akiwa mwingi wa jazba. Amenifahamu tangia lini huyu? Alijiuliza Aisha na kumtazama mwanae John. TZ Tanzania. Kisna alimtazama baba yake aliyekuwa akipanda ngazi huku akiongea na simu, na hivyo hakuweza kumsikia Jacqueline. Kisna alishusha pumzi ndefu kisha akarudisha macho yake kwa Jacqueline. Jackie, sipendi jinsi unavyokuwa na mashaka juu yangu. Kumbuka tuna miaka mingi sana katika uchumba wetu na tuko katika mipango ya kutaka kuoana. Utawezaje kulala na mwanamke mwingine ili hali nakupenda wewe? Alizungumza Kisna huku akiwa amemkumbatia nyuma Jacqueline. Nimemsikia baba yako akisema kuwa umelala na mwanamke na pia aliwahi kuniambia kwamba mwanamke wewe ni mzuri kunizidi. Alalamika Jacqueline alionekana kulainika mbele ya Kisna. Aish, ilizungumza ile nafsi huku ikimtizama Jacqueline kwa sura ya mshangao. Jacqueline, aliita Kisna na kumgeuza. Katika dunia yote hii hakuna mwanamke mzuri kuzidi wewe. Wewe ni kama mbalamwezi ng'ayo angani.
pindi tu jua linapozama. Beatrice maneno hayo pia yalijirudia katika ufahamu wake wa akili na aliyasikia akitoka katika masikio yake kama vile kuna mtu alikuwa akimnong'oneza. Maneno ya wanaume siku zote ni yale yale tu. Alizungumza na kuanza kuondoka, lakini alisimama na kusema, ina maana mimi tayari niko na mpenzi? Alijiuliza, na Kisna aliweza kusikia hayo maneno. Alimtizama akimwona anaondoka. Unaenda wapi? Alijikuta akiuliza pasina kufikiria uwepo wa Jacqueline katika kifua chake. Unataka nisimame niwatazame mkifanya mapenzi? Aliuliza Beatrice na kuondoka zake. Huko nako Jacqueline akijua ameulizwa yeye alizungumza. Leo siendi popote pale. Nataka tubaki ndani ya nyumba yako, tena katika chumba chako, na niweze kulikumbuka joto lako baada ya miaka mingi kupita. Jacqueline aliita Kisna na kumtoa kifuani mwake. Unaweza kanipa wiki moja, kuna jambo nahitaji kulifuatilia? Alizungumza Kisna na Jacqueline alimtizama. Jambo gani hilo? Kuna mtu anahitaji kumsaidia kabla hajapoteza maisha. Mtu gani huyo? Aliuliza Jacqueline kwa wasiwasi huku akimtizama Kisna. Kuna kabla hajamwambia chochote kitu alimuona secretary baba yake Dola akija ndani, hivyo alishindwa kuongea chochote zaidi ya kumwachilia Jacqueline. Mr. Kasimu yupo? Aliuliza Dola. Yupo ndani, alijibu Kisna. Alianza kupanda kwa haraka haraka sana. Kuna tatizo gani? Alijiuliza Kisna na kuamua kupanda juu. Kisna, ni mtu gani huyo? Jacqueline alibaki akiuliza, lakini hakuna mtu aliyemjibu. Alishikwa na hasira na kutizama upande ambao alikuwepo Beatrice akiwa amejificha. Ni mpumbavu gani huyo anayeingilia mapenzi yetu? Aliuliza na kupiga simu yake. Halo, bado jini mwanamke gani amekuja katika nyumba ya Kisna? Nimesema umtafute na umpate, nataka kumjua ni nani huyo mpumbavu anayefanya mambo kama hayo. Alizungumza na kukata simu. Ni kahaba gani huyo? Alitukana na kuhema kwa hasira, na wakati nao Beatrice alikuwa akimtizama tu na kuzungumza. Nafikiri Kisna anataka kumwambia Jacqueline mambo yote. Ni bora kama nisingeweza kuamini ya kuwa Kisna anaweza kunisaidia kutafuta mwili wangu. Ni bora nikaanze kutafuta tu mwenyewe. Alizungumza Beatrice na macho yake yaligongana uso kwa uso na Jacqueline ambaye hakuweza kumuona. Arusha, Tanzania. Alionekana mwanamke yule aliyeweza kuleta mwili wa Beatrice Tanzania akiwa amesimama mahala na kutazama anapopaona yeye, kisha akazungumza. What is this? She just want her to stay in this hospital. What a horrible thing. Akimaanisha hii ni nini yani? Yaani anataka huyu aishi kwenye hospitali? Kitu gani cha kutisha namna hii? Alijiuliza na kutizama hospitali ile. Anyway, my work is done. Hata hivyo kazi yangu imeisha. Alizungumza na kutizama pochi yake iliyokuwa na pesa. Wow. So this is Arusha. I hope I can spend my little money on climbing Mount Meru and Kilimanjaro. Just ahead that there is good things here. Wow, kwa hiyo hapa ni Arusha eh? Natumaini kuwa nitatumia pesa zangu kidogo katika kupanda mlima Kilimanjaro na mlima Meru. Na nimewahi kusikia kwamba kuna vitu vizuri hapa. Alizungumza na kupanda gari alilolinunua baada tu ya kufika Tanzania. London, Uingereza. Alionekana baba yake na Beatrice akiwa nje ya jumba lake huku akitizama getini pake. Alikuja mfanyakazi wake wa kiume, jina lake anaitwa Mario Cat. Sa, akimaanisha mheshimiwa, aliita na kumuonyesha blanketi ishara ya kwamba alitaka mfunike. Alikubali na Mario alifanya hivyo. Sa, akimaanisha mheshimiwa, aliita tena na kutaka kusema jambo. Can I say something? Naweza nikasema kitu? Aliomba ruksa ya kuongea. Sure, hakika. I don't want to be engaged in your family matter, but a perfect sure that Beatrice cannot do anything to harm Beatrice. Akimaanisha sitaki kuingilia masuala ya familia yako, lakini na uhakika 100% kwamba Elizabeth hawezi kufanya kitu chochote kumdhuru Beatrice. Alicheka na kutabasamu. What is your name again? Jina lako nani tena? I'm Mario Cat. Naitwa Mario Cat. Mario, at least you believe what I believe. Akimaanisha Mario, angalau wewe unaamini kitu ambacho mimi nakiamini. Yes sir. Ndio mheshimiwa, alijibu Mario na kutabasamu.
Alipambazuka asubuhi na alionekana Aisha akiwa pembeni ya kitanda cha baba yake na Beatrice. Ulilala vyema? Umeamka saa ngapi na nilikusubiri sana usiku wa jana? Alizungumza babu yake na Beatrice, jina lake anaitwa Jamar. Wewe unaweza kulala kwa amani, mimi siwezi kulala kwa amani kwa ajili ya Elizabeth. Unamaanisha nini? Alijishtukia Aisha kisha akabadilisha. Nina uhakika kabisa ya kuwa Elizabeth anajua mahali alipo Beatrice, na ninahofia ya kuwa anaweza kumteketeza Beatrice, lakini wewe wala huna shida na unalala tu kwa amani. Kama vile unajua Beatrice yuko wapi? Au unajua Beatrice yuko wapi? Mr. Jamal aliinuka kutoka kitandani na kukaa. Ninakuhakikishia kuwa kama Beatrice yuko mikononi mwa Elizabeth, basi hakuna kibaya kitakachompata. Na naamini sasa kwamba kuna watu wabaya wanaofuatilia maisha yetu. Kwa nini unawaza hivyo? Aliuliza Aisha. Kwa sababu hata Elizabeth kumficha Beatrice mbali na nyumba yetu, lazima awe na sababu zake za msingi. Na sitaki tu kuamini ya kwamba huyo mtu anatoka ndani ya familia yetu. Au wewe unahisije? Aliuliza Mr. Jamal. Aisha alitoa macho na kumfanya Jamal amuulize. Una shida gani? Aliuliza Jamal. Hapana, mimi sihisi hivyo. Na je, kama ni kweli na mtu huyo ni Elizabeth? Hapana, hawezi kuwa Elizabeth. Kwa hiyo ni mimi? Aliuliza Aisha na kumtolea macho Mr. Jamali ambaye na yeye alibaki akimtizama. Hapana, alijibu kisha akasema. Na hii si tunaofanya nao hii project. Alizungumza Mr. Jamali kwa kumtazama Aisha ambaye alionekana kuwa na wasiwasi kidogo. Una uhakika uko salama? Alimuuliza na kumshika mkono Aisha. Ndio, niko salama, alizungumza Aisha. Wakati huo nao alionekana John akiwa klabu huku akiwa anakunywa pombe kwa kasi sana. Alikumbuka siku ambayo mama yake alimuacha na kwenda kuolewa na Mr. Jamal, huku akiwalea Elizabeth na Beatrice, yeye akikosa mapenzi ya mama. Na baada ya kufikia umri kadhaa basi alimtaka aweke mahusiano na Beatrice, na pia aliweza kufanikiwa, lakini baada ya muda pia alimtaka tena aweke mahusiano na Eliza ili tu kuweza kuwagombanisha na mali ziweze kuwa za mama yake pindi atakaporithishwa. Kila ninachokifanya katika dunia kwa ajili ya huyu mwanamke anayejiita mama yangu, hadi ananiingilia katika masuala ya mapenzi yangu tu kwa ajili ya tamaa zake za mali. Sina uhakika kama baba yangu aliweza kufa kwa ajili ya gari au alimuua ili tu apate mali zake. Aliendelea kuzungumza huku akinywa pombe kwa hasira. Nitafanya vyote kwa ajili yako, lakini sitaweza kuharibu mapenzi yangu kwa ajili yako. Beatrice ndo mwanamke ambaye alifanya mimi nijue kupenda, akanifanya niweze kuhisi maumivu katika moyo wangu, ili hali mwanzo sikuwa na hisia zozote na yeye. Janet, nitamtafuta Beatrice popote pale alipo na nitamweka mbali nawe hata kama yatakosti maisha yako, ili mimi tu niwe na Beatrice. Wakati huo nao kilionekana kikosi cha askari polisi kikiwa barabarani na kumpita kwa spidi sana John aliyekwisha toka ndani ya klabu. Nini tena? Alijiuliza, na ghafla simu yake iliita na alipotizama lilikuwa ni jina la Aisha. Ah, sipendi kabisa usumbufu mimi. Alirudisha simu yake mfukoni na kujisogeza karibu na alipopaki gari lake kwa ajili ya kuondoka. Simu iliita tena. Ash, nini jamani? Alijiuliza na kutoa simu yake akitaka ikate, lakini ilikuwa ni simu ya mtu mwingine, ilibidi aipokee. Halo babu, unasema Elizabeth amekupigia simu? Alikuwa na wasiwasi na mshtuko mkubwa, na hapo ndipo alipogundua ya kuwa askari wale walikuwa wanaelekea katika eneo la ile nyumba walikuwa wamemwacha Elizabeth. Ni baada tu ya John kuwa na hisia kuwa askari wale walikuwa wakielekea mahali pale alipokuwa ameeleza Elizabeth, alikimbia na gari lake na kumpigia mama yake. Mbona hapokei simu tena? Alijiuliza na kupiga namba moja ambayo anahisi atapata msaada kutoka hapo. Hello, hello, help me something. Akimaanisha hello, nisaidie kitu. Alizungumza na kuongeza spidi. Wakati huo nao alionekana Elizabeth akiwa ameloa damu mwili wake wote, huku akiwa anajaribu kuwasha simu iliyokuwa imezima. Upumbavu gani huu? Alijiuliza na kuwatizama watu ambao tayari alikuwa ameshawapiga na kuwaumiza vibaya mno wakiwa chini huku wakiugulia maumivu. Nahitaji kutoka hapa kabla, na nahisi babu tayari atakuwa ameshamwambia Aisha kwamba nimempigia simu. Alizungumza na kuondoka na simu ile iliyokuwa imezima. Huko nako njiani alionekana Mr. Jamali akiongeza mwendo katika gari lake na Aisha akiwa pembeni yake. Endesha taratibu, unaweza kusababisha ajali. Hapana, nahitaji kuwapata wajukuu zangu wote wawili. Na huyo mpumbavu aliyemfanyia hivi sitamwacha haina hapa. Alizungumza kwa hasira, na wakati huo nao Aisha alijaribu kuwasha simu yake ambayo alikuwa ameshaizima. Kabla hujaniua mimi tayari nitakuwa nimeshakuua wewe.
Alijibu Aisha kimoyoni na kumtizama Jamar ambaye alikuwa yuko busy akiendesha gari. Polisi waliwasili wa kwanza katika eneo la tukio na hakuweza kumkuta mtu yoyote yule tofauti na miili ya marehemu iliyokuwa imeshambuliwa na risasi. Askari mmoja alitazama miili na kusema, I hope the one who did this is nearby. Natumaini ya kwamba aliyefanya hivi yuko maeneo haya ya karibu. Alizungumza askari yule, na nje alionekana mtu akiwa ameshika remote control, kisha akasema, You are right, but you are right. Akimaanisha uko sahihi lakini umechelewa. Alibofya batani ile na mlipuko mkubwa ulitokea huku Mr. Jamar akionekana kufika eneo lile. Hapana, wajukuu zangu, wajukuu zangu, Beatrice, Elizabeth. Aliita kwa nguvu, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Wakati huo nao Aisha alichekelea na kusema, Johnny yuko fasta sana, huku na yeye akianza kujiliza, Elizabeth jamani, Beatrice jamani, Beatrice. Wakati huo nao alionekana mtu yule aliyelipua jumba lile akiburuta mwili wa Elizabeth uliokuwa umejaa damu kichwani, huku mkononi mwake akiwa na chuma ambacho kilikuwa kimeloa damu, na bila shaka hicho ndicho chuma alichompiga nacho Elizabeth. Na alikumbuka ya kuwa wakati Elizabeth anatoka nje ya jumba lile, basi alikuwa akimsubiria mlangoni baada tu ya kupewa taarifa na John. Mambo mrembo, alimsalimia na kumpiga na chuma kile kichwani. Nafurahi kukutana na Mtanzania mwenzangu, alizungumza na kuanza kumburuza, kisha akarudi ndani na kuwaua wote wale waliokuwa hai pale ndani, na baada ya hapo aliweka mabomu na kuamua kuwasubiri askari wale. Aliendelea kumburuta na kumpigia John. Baada ya muda kupita, wakaonekana maskari wengi wakiwa pale huku wakijaribu kuchukua maelezo kwa Mr. Jamari na mkewe Aisha. Na baada ya kuchukua maelezo kutoka kwao, aliondoka na kuelekea eneo la tukio kwa ajili ya kutafuta ushahidi zaidi. Taarifa ya habari ilirushwa na ziliweza kutapakaa katika nchi ya London, huku watu wa maeneo hayo wakionekana kuwa na wasiwasi sana. Huko nako Mr. Jamali alionekana akiwa kituo cha polisi kwa ajili ya kusubiri neno lolote kutoka kwa maskari hao juu ya wajukuu zake. Alikuja askari mmoja ambaye yeye kwa mara zote alikuwa ndo akihusika na upoteaji wa Beatrice. Mr. Jamari, we have something here we need to discuss with you. Akimaanisha Bwana Jamari, kuna kitu hapo tunahitaji kujadili na wewe. Alizungumza na kumfuata nyuma askari yule ambaye aliitwa Pablo Pavlov. We just found that the person who did this is most wanted in Tanzania. Kwamba tumegundua kwamba mtu aliyefanya hivi basi ni mtu anayetafutwa sana Tanzania. I don't get you. Akimaanisha sijakuelewa. What I mean is this, the explosion which occurred under that house was the same explosion which occurred in Tanzania when the Prime Minister of Tanzania died. Namaanisha hivi, mlipuko uliotokea katika ile nyumba ni sawa kabisa na mlipuko uliotokea kipindi kile Tanzania na kumfanya waziri mkuu auawe. What? Nini? Yes, that's what we discovered. Ndio, ndicho tulichoweza kugundua. How about my granddaughters? Akimaanisha vipi kuhusu wajukuu zangu? Aliuliza kwa haraka zaidi. Because of that explosion we can't find anything which remained in there. So if they were there, then they died. Akimaanisha kwa sababu ule mlipuko basi tumeshindwa kupata kitu chochote mahala pale. Kwa hiyo kama walikuwa pale ndani basi wamefariki. Alizungumza Afisa Pablo Pavlov. Nini? Alijikuta akiuliza kwa Kiswahili na miguu yake ikamwishia nguvu, kisha akadondoka chini na kuzimia. Basi huo ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Tunajua kwamba Elizabeth ameweza kuokolewa pale ndani, lakini je, Elizabeth ataweza kurudi nyumbani kwao ili hali anajua kabisa kwamba Aisha mke wa mzee yule ndo mtu mbaya kwao? Au je, huko kama akipata fahamu kwa yule aliyemteka ataweza kumwacha salama? Amesema kwamba amempata Mtanzania mwenzake, na kwa nini amuokoe Elizabeth? Basi majibu utapata katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Nafsi. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Salma Ramadhan, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya 6.